Oh yes, mambo vipi? Hii ni BTrending ambayo kila siku inakutanisha na superstar wakali kidomanoma, na mimi ni Vee Montanah ambaye leo nipo kwenye BUBOrankTV, na kama unavyojua kwamba kila siku tunakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata info zote ambazo zinatoka hapa hapa BUBOrankTV. Na leo tumekutana na mwanadada ambaye anaswaga kinomanoma. Huyu si mwingine bali ni Lola Mziwanda. Mambo vipi?
Fresh, inakuaje?
Niko poa. Ah, umewaka.
Asante.
Mzima lakini.
Mzima.
Hivi Lola, kwa nini Lola Mziwanda?
Ni jina langu, Lola ni jina langu na mimi ni mtoto wa mwisho kwetu, then Mziwanda inakaa hapo.
Okay. Kwenu mpo watoto wangapi?
Tupo watoto watatu.
Hivi wewe ni mzaliwa wa wapi?
Babangu mimi ni Msukuma, then mamangu ni Mzanzibari na Mchaga. Kwa hiyo makabila yote ni ya kwangu na nimeishi sehemu nyingi tofauti tofauti. Yep.
Okay, Lola, watu wengi sana tunakufahamu kutokana na video vixen. Labda unaweza kutuambia mbali na video vixen unafanya vitu gani vingine?
Mziki nafanya vile vile ni design kama unaona vitu ambavyo nimetupia ni vinatoka kwenye kiwanda changu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo navifanya. Mbali na hapo labda kuigiza kidogo.
To stick kwenye mambo ya fashion. Kwanza hii ni kampuni ambayo mnadili na fashion au tu umeamua wewe mwenyewe tu ku invest kwa ajili ya fashion, bado haijawa kampuni?
Hii ni kampuni na inadili na fashion, ingawa bado ni kiwanda kidogo. Kiwanda kidogo kinakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Yeah.
Mpo wangapi kwenye hiyo kampuni yako?
Tupo wawili, nipo mimi, yupo na Seven Gujo, mshikaji nahisi mmemwona.
Yeah. Hivi katika hiyo kampuni yenu mmeweza kuwavalisha mastaa gani ambao kwa sasa hivi tunawafahamu?
Wapo kuna mabantu wamevaa bidhaa zetu, kuna meneja wa Hamisa Mobetto, kuna Ebitoke pia amechukua na wengine na wengine ya.
Hivi mtu kuja hapa kwa ajili ya kuvaa fashion zenu ni shilingi ngapi?
Inategemeana unataka nini na unataka kwa ajili ya nini. Yeah.
Okay, na lakini pia tuje kwenye swala la mziki. Umesema wewe ni mwanamuziki. Mziki ambao uliwahi kutoa, labda nyimbo gani ambao uliwahi kutoa na ulitoa mwaka gani?
Hadi sasa hivi nimeshaachia nyimbo official ni kama nyimbo 4, na nyimbo yangu ya kwanza kabisa sasa hivi na miaka 2 na nahisi nakaribia hadi 3. Kwa hiyo nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Mambo Vipi ambayo niliachia YouTube na yes, kuisambaza sehemu yoyote ile kama kwenye redio na TV. Ila ya pili ilikuwa inaenda kwa jina la Ipepese. Ipepese nipeleka baadhi ya media na ilipigwa hiyo nyimbo. Kwa hiyo na nyimbo yangu nyingine ilikuwa inaitwa Otimbi na Timbilio ambayo na yenyewe nayo ilifanya vizuri kwa kiasi chake, na ukitegemea ni msanii ambaye nilikuwa naanza. Ya nne inaitwa Utanisamee ambayo tumeachia, tunategemea kufanya video hivi karibuni, na ni nyimbo ambayo naweza kusema ni nyimbo kali kuliko nyimbo zangu zote. Kwa hiyo yenyewe inapatikana tu kwenye platform kama Audiomack na nini, bado sijaiweka YouTube, na video yake nategemea kuifanya soon.
Na kwenye fashion na mziki mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinakulipa sana?
Kwenye mziki wangu bado nawekeza. Bado nawekeza na fashion, kusema ukweli fashion inalipa. Fashion kazi ninazozifanya kwa vile tunafanya vitu vizuri vinaenda, watu wanavikubali, na ni jambo ambalo nashukuru sana mpaka hapo kwamba linaenda. Hilo ndo tuseme inshallah kwenye issue zima ya fashion. Na swala zima la video vixen nilikuwa nafanya kwa kupenda kwamba nawasapoti watu na nini, yani nilikuwa sihitaji hata pesa nyingi huko, lakini nimekuja kugundua kitu na wadidimiza ma video vixen wengine, kwa sababu nimekuta mfumo ambao uliopo kwenye sekta nzima ya masuala ya video vixen ni mfumo mbovu sana, yani mbovu sana. Kwa hiyo kitu ambacho nimeamua sasa hivi siwezi kufanya video kama video vixen chini ya milioni 5. Yani nikiitwa kwenye video huyo mtu, yani ukiona kweli umeniona kwenye nyimbo ya mtu, mpe respect huyo mtu, kwa sababu siwezi tena kuwa video vixen Ambaye analipwa yani cheap. Sasa hivi ni milioni 5 ndo nafanya na we kazi.
Hivi msanii gani ambaye unaweza ukafanya naye kazi bila malipo yoyote? Msanii mkubwa kutokea Bongo.
Inategemeana kwa sababu waga ni maelewano. Ya, kuna baadhi ya video vixen wanafanya hivyo bila malipo, lakini mi kama mimi yani mwana nimeamua, ya naamua nafanya hiki kitu nakipenda, but at least mtu alipie, yani alipie ile usumbufu, alipie masuala ya msosi, alipie na nanilie nauli ili kuwepo hivyo. Lakini sasa hivi hakuna cha mwana, hakuna cha nini. Yani ukiona appearance yangu kwenye video yoyote, yani mtu yoyote ambaye ananihitaji chini ya milioni 5 hatuwezi tukafanya kazi, kwa sababu mi mwenyewe tayari najitengenezea brand yangu mi mwenyewe. Kwa hiyo nafanya vitu vingine ambavyo vinanipush, sio kwamba nategemea video vixen ili kusudi mimi niishi, hapana. Kwa hiyo nahitaji watu waje kidogo na respect wakiwa kwamba tunafanya hii kazi, kwa sababu wanawachukulia video vixen cheap sana, kiasi kwamba mimi nikiendelea kufanya hivyo kwamba nafanya kwa ajili tu ya favor kwa favor wasanii, lakini kuna watu ambao ni video vixen wanategemea hiyo kazi ndo wale wafanye kila kitu hapa mjini. Kwa hiyo mwisho wa siku watajikuta wanafanya vitu vingine ambavyo sivyo. Kwa hiyo bora niwe expensive, hata wale wengine pia watakuwa expensive, then hii kazi itachukuliwa kwamba ni kazi kama kazi zingine, na itawaweka watu mjini kwamba hahitaji tena kufanya vitu vingine ambavyo sivyo kama models wa kike, ili kusudi a backup masuala ya video vixen. Yeah.
Hivi video vixen mkiwaga location, ina maana kuna joto sana hadi mnaleta video ambazo watu wengi sana wanasema hazina maadili au inakuwaje?
Ukiwa kama video vixen umeitwa location, ni director ndiye anayekudirect uvae nini, ufanye nini, na director anaweza akawa amewasiliana na nani, na stylish ambaye anamwambia nataka kwenye hizi scene ziwe hivi hivi na hivi. Kwa stylish anaandaa mavazi kulingana na video yenyewe. Kwa hiyo inategemea kwanza hata hiyo video inahusiana na nini. Kuna baadhi ya video inahitaji muonyeshe labda mtu ana muonekano wa ukahaba, lakini ipo kwa ajili ya kufundisha jamii pia. Kwa hiyo kuvaa uchi au kuvaa nguo za heshima inategemeana na audio yenyewe inataka nini na director amewadirect nini. Sio issue ya vixen. Vixen unaweza ukafika wewe ndo uamue mimi navaa kitu fulani, kwa sababu director yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwamba amekuangalia kwenye kamera hii haifiti, kaa pembeni, hii vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi. Kwa hiyo hiyo ni madirector, ni lawama zisiende kwa mavixen kwa kweli.
Sawa. Lakini wewe mfano baadhi ya video mnavaa uchi sana, unaweza ukaangalia video na baba yako alafu umevaa nguo za ajabu?
Inategemea, lakini mi kama mimi sijawahi kuvaa uchi kiasi hicho hadi niogope kuangalia video yangu mwenyewe mimi na babangu. Yeah, video zote ambazo mimi nimefanya naweza kutizama na babangu.
Sawa. Lakini pia nataka kufahamu support kutoka kwa familia, wewe kama Lola. Hivi katika tasnia gani ambayo ndio wazazi wako wanakusupport sana kati ya hizo tatu ambazo umezitaja mpaka sasa?
Zote ambazo nazifanya sasa hivi napata support, yani full support kutoka kwa familia yangu, ingawa mwanzo ilikuwa ni mtanange, yani wao kunielewa kwa sababu walikuwa wanaona industry moja kwa moja kwamba kwanza hailipi, vile vile yani kitu ambacho kimechukuliwa kiko cheap, kwamba watu ambao hawajasoma ndio wanaingia kwenye hizi kazi na nini. Kwa hiyo walikuwa nilipata kazi sana kugombana nao ili kusudi wanikubali katika kile kitu ninachokifanya, kwa sababu walikuwa wana insist nikazane kwenye masuala ya masomo, kwenye kazi za serikali. Yani familia zetu zinaamini sana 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 mtu kuajiriwa serikalini, kwa hiyo walikuwa wana focus sana huko. Kwa hiyo mimi niliamua kuwa mimi hata kabla ya kumfikiria mtu mwingine. Kwa hiyo nilivyo maamuzi yangu yani yalikuwa ni ya mwisho kabla ya mtu yoyote. Baada ya mimi kuingia, walikataa mwanzo na Walikuwa wanajaribu kunibadilisha, ila baada ya kuona kweli nimezamilia hata wafanye nini siwezi, wakaamua kunipa support. Sasa hivi hata wananipigia simu, wanaona vitu ninavyovifanya. Kwa hiyo yani ninafurahi sana kwa hilo. Yep.
Changamoto gani ambazo mpaka sasa mnakumbana nazo nyie ma video vixen?
Ni mfumo ambao umewekwa tangia huko nyuma, ndio mfumo ambao unazidi kutuumiza na inakuwa ni changamoto kubwa kwamba video vixen hana sauti kwanza, anaweza akafanya kazi alafu mwisho wa siku hata yale makubaliano anatakiwa kulipwa, mtu analeta imekuwa hivi, imepanda, unajua budget, angalia watu wamekuja wengi, sijui nimemlipa sijui director, sijui nimemlipa nani, sijui nini, vitu vinakuwa vingi. Mwisho wa siku anaweza hata wakadhulumiwa, mtu anapita kushoto au ni aje, na wengine sasa inakuwa kwamba we kama hutaki hiki hapa basi sikuiti video nyingine. Kwa hiyo anabidi wakubaliane ili kusudi aitwe kwenye video zingine na zingine. Mwisho wa siku anajikuta hana hela mfukoni na amefanya video nyingi. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa, mfumo ambao ulikuwa umewekwa huko nyuma na kutokuwa na kama na sehemu ya kusemea changamoto ambazo wanazipata na mtatuzi wao hayupo. Ila mimi kama mimi ni freedom fighter na vile vile nina fight kwenye vitu vingi sana. Mimi ni mwanaharakati. Kwa hiyo nimeamua kwenye swala zima la video vixen kusimama. Nitasimama mimi na atakayependa kusimama na mimi pia nitaungana naye, kwa sababu pia na wao wanahitaji kuishi vile vile kama watu wengine na wanafanya kazi, kwa sababu vixen ana play part kubwa sana kwenye wimbo wa mtu. Hadi wimbo unaonekana ni wimbo mkubwa, kuna nguvu ya vixen mle ndani. Kwa nini wazaurike? Kwa nini wafike location hawalipwi? Wengine hata chakula anyimwe, kwa sababu tu anaambiwa kwamba sijui budget imefanya nini nini. Yaani mtu ukimuita video vixen inabidi umwandalie budget yake iwepo, iwe stable kabisa.
Hivi nani role model wako ambaye alikuinspire kuingia kwenye game la vixen?
Yaani kwenye swala zima role model, mimi sina role model mmoja. Yaani mimi naangalia watu wengi ambao wanafanya vitu vizuri. Hata wewe ukitokea kwamba umefanya kitu kizuri kimeni-inspire, nitakichukua hicho kitu. Kwa hiyo inanifanya nashindwa kumtizama mtu mmoja tu yeye kama yeye. Kwa hiyo naweza kusema ni group la watu wengi tofauti wamenifanya mimi kuwa hivi nilivyo. Sio tu hata kwenye swala la video vixen, kote hata kwenye mziki wangu ambao walikuwa ni wengi.
Unaweza basi hata ukatutajia hata wawili tu ambao wamekuinspire.
Sasa ubaya watu ambao wameniinspire mimi sio ma video vixen wengi. Bob Marley ameniinspire sana sana sana, Haile Selassie, na wengine wengi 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 wengi.
Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania Vanessa Mdee ameniinspire, na wengi na wengi na wengine.
Okay, sasa tuje kwanza kwenye muonekano wa nywele. Uliposema Bob Marley kidogo nikaona kweli mnarelate. Hivi uliwahi kuanza kuuza hizo nywele zako?
Hapana, sijawahi kuwaza kuuza wala kuzikata.
Kwani?
Nilifanya maamuzi kabla ya yani zikawepo hapo kichwani. Kwa hiyo niliamua kwamba ninataka kuwa hivi, mimi ni wa hivi na nimejipata hivi. Kwa hiyo sijawahi fikiria kabisa kabisa. Yaani siku nimekaa natamani labda nikate niende nikavae wigi wala nini. Hayo hizo idea hazijawahi kuniingia kichwani.
Na hizo nywele zina muda gani mpaka sasa?
Zinakaribia miaka 8 na.
My God. Na tukija kwenye swala zima la outfit zako, huwa unazingatia nini sana kwenye outfit? Mfano kwenye unapokuja kwenye interviews au unaenda kwenye shows, huwa unazingatia nini sana? Ni lazima kiwepo.
Yaani mimi kiukweli huwa navaa vile tu, yani nimejisikia leo nivae hiki na hiki na hiki, nikijiangalia kwenye kioo nikiona niko perfect, Basi hivyo hivyo nimetoka. Yaani kuambia kwamba ninachozingatia labda pale ninapovalishwa na mtu mwingine, kwa sababu kuna wakati mwingine navalishwa na baadhi ya madesigner kama Seven Gujo. Yeah, Seven Gujo amenivalisha, ameplay part kubwa kwenye vitu ninavyovifanya, kwamba kwenye muonekano. Kwa hiyo hapo wao ndo wanajua wanajali nini. Kwa nikivalishwa na designer mara nyingi huwa sijaji. Nikitoka hivyo watu wananiambia umependeza, kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo tuje kukutegemea kwamba wewe ni mtu wa lasi tu, utakuja kuchange kwenye hairstyle yako.
Siwezi sema hivyo kwa sababu kuna leo na kesho na inaweza ikabadilika, lakini kiukweli mpaka sasa hivi sina wazo la kunyoa dreads zangu. Ya, sina kabisa kabisa.
Sasa hebu ongea na mavideo vixen, maybe wanapitia changamoto kubwa kwa wazazi, wanashindwa kwenda pale ambapo wanahitaji. Hebu ongea nao kwa sasa hivi, wape hata ushauri kidogo.
Wasikate tamaa, wajipe moyo na vile vile wajaribu kuwa wao, waamue kupambana, wasiwe na akili za kushikiwa tu. Hata wazazi wanapenda na wataikubali hii kazi kama wao wakifanya vitu vizuri, kiasi kwamba wasipelekeshwe, wajiamini, kwa sababu video vixen ana pati kubwa sana sana kwenye industry ya music, na wawe na umoja na kupambana, yani kutoa hizi changamoto, kwa sababu mi kama video vixen nikikutwa na hili alafu mwingine tena nimwache mwingine anayekuja nyuma yangu na yeye naye aendelee kuishi kwenye hali kama hii, inakuwa haipendezi kwa kweli. Kwa hiyo kikubwa tushirikiane ili kusudi tupate heshima na tupewe hadhi ile tunayotakikana kwa kweli.
Ya, sasa naomba ongee na mashabiki wako ambao wanakufuatilia, lakini pia utatuacha kidogo na nyimbo ambayo umewahi kuimba.
Mashabiki zangu, kubwa nachoweza kuambia, nawashukuru sana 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 na nawapenda kwa sababu hakuna Lola Mziwanda bila wao, na kikubwa waendelee kunipa support yao, waendelee kuingia kwenye social media zangu, kwenye YouTube yangu, wa subscribe, wa like vitu watakavyovikuta kwa jina hilo hilo la Lola Mziwanda, ambayo inaenda ni LOLA. Alafu Mziwanda ya Kiswahili kabisa, hilo hilo jina ndo unanipata Instagram, Facebook na kila sehemu. Yeah.
Tuache na ngoma kidogo.
Ui, sijajipanga.
Okay, basi kama hivyo ulivyomsikia Lola Mziwanda, ni mtu fulani hivi ambaye ni mnyamwezi kinoma noma. Sasa sisi tuna sign out, ila ukumbuke tu kwamba hii ni BUBOrankTV na hii ilikuwa ni Be Trending. Mimi ni Vee Montanah, of course unaweza kushare na kucomment kupitia @BUBOrankTV, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @BUBOrankTV ili uwe wa kwanza kupata notification zote zile ambazo zinatoka hapa hapa.